Ikiwa bado hujaingia, chunga kijana, chunga sana, keti na watu wa kheri. Hakuna ushujaa katika wewe kutumia uraibu, wallahi hakuna ushujaa wote. Watu wengine waona ni shujaa yeye, na watoto wadanganyana hivi. Wewe nini, mtoto wa mama wewe, ushavuta sigara? Muulize na wewe mtoto wa nani? Mimi mtoto wa mama. Kwani ni urongo? Si mtoto wa mama? Tena nampenda sana mamangu. Kuna kitu kingine nataka kuongeza? Nenda kutafuta pepo hivi kwa mamangu, nenda zangu hivi, nenda kwake. Mtu akiambia hiyo tu mtoto wa mama wewe, sijui nini nini, huwezi kuvuta sigara wewe, basi atie sigara mdomoni, avuta, aonyeshe kwa yeye mtoto wa baba. Mfahamu? Wallahi watoto wachezea na akili hivi. Haya, ashavuta ile sigara, kesho yaje yuambiwa nini? Kuna hii sigara kubwa, bangi sasa letu. Kisha apewa maneno kama, yani mpaka waona kuwa ni ushujaa yeye kutumia uraibu. Si ushujaa, ni kujiumiza afya yako, kujitia kwenye madhambi, kujitia kwenye balaa. Hakuna faida yoyote utapata nyuma yake, bali ni madhara tu. Na ndio maana Mola wako akakuharamishia. Wacha, wacha uangalie utakavyobadilika. Alafu keti na watu wa kheri. Hao watu wasijui mtoto wa mama sijui wawache, alafu utakuja kuwaona. Wape miaka michache tu, miaka miwili mitatu, waja kuona ae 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 nini ae ae ae, una nini? Nipe finyo, finyo sijui nini finyo, finyo sijui ni shilingi 50 sijui finje sijui finje. Almuhimu utamwona kwa nini? Si wewe ulikuwa jiita wewe si mtoto wa mama? Juzi ulikuwa ukijiita hivyo, sio? Inkufikisha wapi? Inkupeleka wapi? Kwa usiwasikilize hao. Nenda kwenye madarasa misikitini, kakae kwa watu wa kheri, fuatana na watu wa kheri. Hao watakuja kukumaliza. Wallahi alazim, fuatana na wao wiki moja wiki mbili tu, hao watu wa marungi utakula kijiti wewe. Nakwambia kweli. Na kanzu yako na kofia jifanya mimi nitakwenda kuwapa dawa, utakula kijiti. Mimi nakwambia hivyo. Sasa hebu onja mahali mwa zungumza. Unajua ukizungumza kitu nataka wewe ushakionja, kisha ndio ukizungumza. Ha? Watu wa marungi wana akili mbovu. Wallahi alazim. Waweza kumwona mtu mzima hana hikma kabisa. Mimi nakumbuka kuna mtu mzima mmoja nikitoa darasa kule maji, sitaji wapi. Kila siku aje pale darasani, akimaliza wajua atakauje pale maskani. Wewe una wazimu. Mtu mzima wewe wamwambia mtu wa kusomesha wewe msikitini, atuwajua atakauje ukae kae pale maskani. Kae maskani fanya nini? Sisi tunataka kuwaondoa wale watu kwenye masehemu yao kupoteza umri na muda. Wewe wasema ndo tukae pale, tukae tufanyeje? Alafu pale kwa tolewa darasa pale kwa kutaka mtu ndo ashakuja na mambo yake. Ana taabu amali. Oe msikiti ule hivi hivi utaambiwa mwisho. Ukiwatia dhiki hivyo kila saa wewe ukija pale ni darasa ndani ya maskani, akamwambia shekhe, angalia bwana, pole bwana, utakosewa heshima wewe. Darasa pale kuna ile mosque ile mosque ile taitu msikiti mosque pale, nenda mosque pale. Kisha za kupita yule imamu sasa, na wewe ni maamuma, wewe mwanafunzi tu, oya mchukue na huyu nenda naye kule bwana. Wallahi alazim utafanyia ya nini bwana? Na haya yote nyinyi mwayajua yafanyika. Allahu musta'an.